Mbele nguru pandu ndio mboga yetu.
Mm.
Utafanyaje? Sasa mama Maua, tunafanyeko vipi sasa?
Mm.
Maana mtoto lazima achezeko. Maua ndo mkubwa, watu wanasema, oh, Maua atachezwa lini? Na ule mtoto wa Kizaramo anachezwa lini? Unaona bwana, inabidi tufanye mpango tupatako hela, sawa?
Mm.
Lazima tumcheze mtoto wetu. Maana ngoma Kizaramo, majirani wote wanasema, wanamchezako lini mtoto yule Maua jamani ameshakuwa hapo mkubwa. Unaona bwana?
Mm. Mm.
Na mtoto wa Kizaramo lazima atokako.
Mimi mume wangu nilikuwa nakusikiliza wewe. Kama wewe una hela basi mimi nitajua nafanyaje, nitaenda kwa wanawake wenzangu kwenye kikundi, nitaenda kuongea nao kinikubalia basi mimi nitachukua la maana siwezi kuaibika kujitia aibu. Nataka nifunge mtaa. Wanijua mimi mume wangu Cheupe, wanijue Cheupe nani.
Ndio.
So sitaki kujitia aibu. Maana nina mashoga kutoka Kinondoni, Ilala, wapi. Leo hii mwenzangu nije nijitie aibu hata sio kweli.
Ndio maana yake.
Mkeo unajulikana kama rais hivyo, kama Masamia.
Unaona sasa?
Mm.
Sasa sikiza, tusipate tabu sana.
Mm.
Wewe naendako ukatafutako hela, sawa?
Mm.
Na mimi natokako unaenda kutafutako hela. Wewe ukipatako tu unarudi nyumbani.
Mm.
Na mimi nikipatako narudi nyumbani.
Nimekuelewa mume wangu, na mimi lazima mwenzangu nipambane, mwanangu nimcheze. Na mashoga zangu kama hao kutoka Magomeni, Ilala, Kinondoni. Si unajua mimi mbichope sina umbambamba.
Si ndio maana yake?
Yaani sitaki nijitie aibu, sitaki nikutie aibu mume wangu. Najulikana Mbagala nzima.
Unaona hapo sasa? Kwa sababu ndo tunamcheza mtoto wetu.
Mm.
Kwa sababu wewe mwenyewe ushawachangiako sana marafiki zako, ushawatunzako madela, ushawatunzako mahela.
Mm. Kweli. Kweli.
Unaona eh? Sasa ni zamu yako sasa hivi nao mchezeko mwanao wakutunzako.
Mm. Ndio nasema mume wangu la kweli lazima mimi nichangiwe, maana nimetoa kwa watu wengi mume wangu. Lazima mimi nichangiwe, lazima. Yaani shughuli nitaifanya, iwe isiwe, lazima niifanye. Afe beki, afe kipa. Mimi ndo rais wa kwa kisauti.
Ndio maana yake. Wakutunze sasa na wewe. Mwanao anacheka pale, wanakutunza mahela, wanakutunza si majola, si na nini.
Ndio mume wangu lazima mimi nilipo kwa sababu mwenzangu ninawapa.
Basi hapo sawa sasa. Auendeko sasa ukapika kama ukaweke baadaye ukatafute maisha sawa. Utapika jioni sawa?
Ah, mimi leo kazi kwanza, baadaye tutapika.
Wewe enda. Chukua na hicho unakiruka ruka hapo na wewe. Na kwa kweli. Kucheza ngoma si mchezo. Mtoto wa Kizaramo anatakiwa acheze ngoma. Awe mkubwa na afundwe maneno ya mahala. Lakini unatupako hela kwanza, unatafutako hela, ukiipatako unaitupako. Kuipatako tena hela ukiitupako ni shida. Oh no. Basi sasa nani hata niendeko.
Haya, nenda, mimi najiandaa.
Ila njaa inaumako.
Wewe nenda ukulima, tutakuja kupika sasa uta pesa bwana.
Basi sawa. Tafuta viatu vyangu ati viko ndani huko. Kumbe viko huko. Okay. Haya sasa mimi naendako sawa eh?
Haya.
Nikipatako naleta.
Sawa mume wangu.
Ukipatako na unaleta.
Leo maisha yao mtihani mwanangu.
Kweli dharau nyingi mwanangu.
Sio poa.
Magumu.
Jamani vijana mjambo.
Ah, salama mzee, vipi?
Salama mzee.
Poleni majukumu.
Asante, asante.
Asante.
Naona mnapanga mashambulizi ya maisha.
Kama unavyojua.
Ya, ndio kama unavyojua. Maisha sio tumetulia mzee, yani vyovyote vile
Mpo nganga kifuru kinoma.
Kama unavyojua.
unavyotaka wewe, yani maana tuko vizuri.
Nakubali. Sasa mimi na kazi yangu vijana.
Sema mzee.
Kazi gani tena faza?
Asante. Mimi na shida. Shida yangu ni moja tu.
Shida gani?
Kuna dada mmoja anaitwa Bi Cheupe, mwembamba mweupe.
Bi Cheupe.
Ah. Kwa hivi chini hapa.
Sio hapa bondeni hapa. Kati hapo.
Ewa.
Vipi?
Bwana yule dada amekuja kukopa ofisini kwetu. Huu mwezi wa 6 na.
Wewe unachotaka kufanyiwa afanyweje?
Safi sana. Wewe bwana mdogo naona kidogo tunaweza tukaenda sawa.
Yeah, ongea.
Shida yangu mimi ni moja. Mimi nataka niwape riziki siku ya leo. Mtoke mguu kwa mguu na mimi. Si mnapajua vizuri?
Tunapajua, tunapajua.
Tunakwenda mguu kwa mguu kwa mpaka kwa Bi Cheupe.
Wewe tuonyeshe.
Chochote nitachowaeleza inabidi mkifanye.
Sawa sawa.
Wewe unataka tukamnyonge tumfanyeje? Yaani wewe toa maamuzi tu mwenyewe.
Hapana. Hapana, hapana. Mambo ya kunyonga hayapo.
Yeah.
Ndugu yangu kesi hiyo.
Kinafanyika sheria pale.
Kesi wapi mjomba, ila zipo mjomba, mpunga huo.
Ila hakuna sasa hivi hali yenyewe ngumu.
Eti wa mpunga wewe toka juzi na 200 rafiki yangu.
Anatupa hela unayotaka sisi.
Sasa hapo sasa ndo tupatane.
Tunakusikiliza mzee. Tunakusikiliza.
Tupatane na mzee.
Ni hivi, kila kichwa kina lamba 20,000 20.
Kweli kabisa.
Serious.
Sasa hapo mwanangu unasemaje mjomba?
Sijui mnanielewa.
Tutoe maamuzi gani?
Tuondoke kwanza, tuondoke.
Tuondokeni basi, sio nachelewa.
Maamuzi hapo.
Sasa.
Mmesikia vijana? Haina kulemba.
Hamna kulemba.
Haina tabu fadha.
Sijui mnanielewa?
Hapo usiwaze kabisa. Hapo usiwaze.
Sawa.
Mnanisikiliza mimi?
Haina tabu usiwaze.
Hapo haina shida.
Hapo ndugu zangu nimesikia.
Hodi.
Hapo tulieni.
Haina shida.
Haina mapepo wala nini. Hapa kama
Tulia kabla mtu analala, tulia, mtu analala.
Nani?
Hodi.
Nani?
Mgeni.
Mgeni gani saa hizi?
Vipi? Unaniangalia unijui?
Ah, nashangaa mbona njia tu kusila watu.
Kwani haujui mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi unaniangalia tu? Mwezi wa ngapi?
Hata mwezi wa ngapi ndo nije na watu namna hii hapa kwangu?
Ulivyokuja kule ofisini kulalamika, oh jamani, mimi mwanangu nataka nimcheze, nitaumbuka, mimi maisha babi. Wapi leo? Nipe changu. Vijana, huyu ndiye
Sasa mimi mwizi.
nasemaje fadha?
cheupe.
Ndio huyo
Kwa hiyo
Sijui unanielewa?
tumfanyeje?
Tufanye kazi niliyowaambia. Sogea mama.
Ah, wana
Sogea.
ingia tu ndo. Fanya fasa fasa hapo, sisi tuna kitu hapo.
Sikilizeni sasa. Wa sema wa sikiliza.
Hapo hakuna kinachotoka.
Sio bishe, mama ndo kuzibua wewe.
Siwaza kuna beba hadi viatu siwaza.
Kwani vipi?
Ah, siwaza.
Ngoja kwanza.
Kuna nini tena kwanza?
Ndio nauliza kuna nini kwani?
Ah, sio wewe hatukujua basi tumepewa kazi bwana.
Sasa mnapeaje kazi kati mimi ndo nyumbani kwangu?
Pewa kazi. Kwanza wewe muulize huyu nani, huyu nani? Wewe muulize huyu nani?
Oa wewe tajiri njoo maliza sisi tumuelewe mzee. Njoo kwanza mzee.
Wewe muulize, wewe bosi njoo. Huyu nani wewe?
Oa huyu nani huyu?
Huyu mzee nani?
Kwani vipi
Huyu
Ah, huyu nani?
kwani?
mzee nani?
Kwani vipi?
Wewe unamjua mzee?
Mbona mnatoa hapo vitu vyangu nje?
Wewe ukiwa kama nani?
Mimi ndo mwenye nyumba hapa.
Mimi sikutambui, namtambua huyu.
Unamtambua ni mwanamke wewe na mimi ndo mke wangu sasa?
Kama wewe mke wako alikuja ofisini kwangu.
Amefuata ko nini?
Alikuja ofisini kwangu.
Amefanya niko vipi sasa?
Kaja ofisini kwangu kuja kukopa mikopo ili mwanaye amcheze. Huu mwezi wa 6 kaeka hati nyumba.
Umeweka kuna hati nyumba?
Ndiyo mume wangu.
Kwa hiyo basi mtu pei kwa muda kidogo sasa tuwalipeni kahela kenu wangu.
Nani akupe muda? Mkataba na muda ushapita mzee wangu. Kuanzia sasa hii nyumba sio mali yako. Ni mali ya ofisi yangu. Taifisha hii.
Mnafanyaje sasa mnatoa vitu nje namna hii jamani bila sababu za msingi mnatoa nje kisa tideni. Mdai kwani anafungwako? Mdai anafungwako?
Utajua wewe na mke wako. Utajua wewe na mke wako. Sijui unanielewa. Kuanzia sasa hii nyumba sio mali yako.
Hi.
Mali ya ofisi yangu. Tafuta ustaarabu wewe na mke wako. Vijana, nendeni mkamalizie kazi.
Oa tunakusikiliza sasa unasemaje?
Ingieni ndani mkafunge kila kitu, mkachukua posho yenu.
Oa tuondokee mwanangu.
Full stop.
Mama yangu. Umeweka na kadi ya nyumba?
Ndiyo mume wangu, sasa mimi nitafanyaje? Mimi nimeona nitaumbuka na mashoga kila sehemu.
Hi. Sasa mashoka kile mkilango kwa umeweka na kadi ya nyumba tunalalako wapi sasa? Tunaenda kulalako wapi sasa? Unafanya yako maisha wapi sasa?
Mimi mwenyewe mume wangu sielewi hapa nipo na sia pressure tu hapa.
Hi. Haki ya Mungu mwanamke uzumbuko ulimwengu uko huku kweli. Jamani, wametutolea yako mavyombo sasa tunaendako wapi sasa mke wangu tunaendako wapi sasa? Unakopako vipi sasa mikopo ya bei ya juu namna hiyo unachukulia na kanyumba kanaondokako?
Mume wangu naomba unisamee, mimi ndio hivyo mume wangu naomba unisamee, mimi mwenyewe nisha nani hapa nina pressure nishavurugwa mume wangu nisamee, sisi tunaenda wapi?
Sasa tunaendako vipi sasa? Wewe naendako niacha kimi peke yangu, ni uendako sasa. Anaendako. Na usichukue chochote naendako. Naendako. Na usirudi tena usiendako. Na uendako. Mwanamke gani mjinga wewe?
Sasa wewe angalia wanawake wa kuoa. Mzee vipi wewe?
Angalia wanawake
Kuhusu nini?
Kuchukua mzee nini wewe?
Nani nimefanya kwa nini?
Huyu mzee mchawi nini mzee? Huyu mwanga mwangalie ndevu zake mwanga huyu mwanangu
Una
Wewe mzee
mchawi.
wazimu.
Makonde vipi? Mbona ueleweki kwanza inakuwaje kwanza? Wewe mzee mshamba wewe.
Mjamba hiyo bibi.
Kwanza angalia tumbo kubwa sina jicho.
Nendako. Una wazimu.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Hii.
Mshamba maisha.
Hii sasa nilaleko leo, nilaleko tu leo jamani, nilaleko. Hii. Haki ya Mungu. Hadi mwanamke amekopa madeni mpaka ameweka kadi nyumba, ameweka kadi ya nyumba. Sasa ninaendako wapi sasa? Na maisha yashakuwa magumu. Haki ya Mungu. Anakopa madeni makubwa makubwa kabisa mpaka anaweka kadi ya nyumba poni kweli jamani. Kama kweli mwana kulitafutako ni mwana kulipatako.